Ya leo hii ya kwenye masuala ya michezo, acha turudi kwenye michezo kwa sababu tumechagua wenyewe. Wanasema kupanga ni kuchagua, sio au vipi? Kwa sisi tumechagua kuongelea michezo zaidi kuliko mambo mengine. Of course hata kwenye michezo tukikazana kweli, tukiacha bla bla, kuna maisha, kuna ajira, kuna uchumi, kuna kila kitu kwenye michezo. Sasa hivi simuona kuna Olympic, dunia nzima macho yapo kule, pamoja na corona, lakini watu wanaweka rekodi, wanatengeneza heshima na mataifa yao yanapata thamani kwenye mambo mengi. Kwa hiyo michezo napo ni eneo moja la kuongelea, ingawa sio sahihi kusema tuache mambo yote hadi ya msingi kabisa yanayotutesa na mambo mengi ya maana, tukasema sisi ni michezo tu. Sasa tena kwa bahati mbaya sisi sio wafanikiwaji wakubwa upande wa kitaifa kwenye michezo, lakini anyway bado naweza kusema kwamba kwenye upande wa michezo leo limetokea jambo zuri sana la kiungwana na la kuheshimika kwa pande mbili tofauti. Kwanza kwa upande wa klabu yangu ya Simba imefanya jambo la kiungwana sana kwa kumpa mkono wa kwaheri mdogo wetu Haji Manara, lakini pia kwa upande wa Haji mwenyewe kafanya jambo la kiungwana sana kukubali hilo, lakini kama haitoshi, hapa katikati amekuwa muungwana zaidi bwana Haji. Alionyesha kama kujutia, kuomba radhi, na of course yeye ni mwanadamu, alikosea. Asiyomsamehe Haji huyo bado ni mtoto sana, au atakayemhukumu huyo atahukumiwa yeye. Lakini mimi kwangu nadhani Haji ni muungwana sana baada ya kukiri vile. Hayo lazima tuyakubali. Ila kikubwa zaidi nachoweza kusema, nimeshtuka kidogo kuona Haji kwenye maandiko yake fulani anasema kwamba leo nadhani anasema kwamba mic check 1 2, kwamba anajiandaa labda kuropoka labda au kusema nini au kuongea nini. Hapo ndo kidogo mdogo wangu atakuwa ameteleza, utakuwa umeteleza kama unajua unanifuatilia, utakuwa umeteleza sana, kwa sababu utakuwa umekosa fadhila na kesho zako bado ni nyingi. Simba bado ipo, tumeikuta, tutaiacha, vitoto vyetu vitaiacha, Simba ipo. Kwa hiyo akiba ya maneno itakujenga ndani ya Simba, lakini hata huko wanapokutamani napo watazidi kukuheshimu kama utaweka akiba ya maneno. Lakini ukionekana mtu ambaye unatoa fadhila, maneno mabaya kwa watu ambao walikusaidia mwanzoni, hilo litakuharibia sana Haji. Kwa hiyo nakusihi kuwa muungwana, na zaidi uungwana wako ubebwe na jambo moja tu, kuwaogopa au kuwaepuka wale wanaojaribu kukudanganya kwamba wewe ulikuwa mkubwa kuliko Simba, au labda wewe wakuambia kama ni msemaji bora kuliko wote Tanzania. Of course siwezi kuwabishia wenye maoni yao, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Ukizingatia pia mimi sijui vigezo vya msemaji bora wa mpira vikoje, kwa sababu hamna chuo cha mambo hayo wala marks za hivyo vitu, isipokuwa mimi naamini kabisa kwa dhati ya moyo wangu na uhakika ubora wako Haji, kwa sema ubora wa Haji, usemaji wake umetokana na matokeo mazuri ya Simba uwanjani. Na matokeo mazuri ya Simba uwanjani yametokana na nini? Na wanasimba wenyewe kuamua kwanza, wanasimba wenyewe kwanza kuamua kubadili mfumo na kuweka kwenye swala zima la mfumo wa kisasa ambao ulitupa nguvu, ulitupa support ya kumpata ambaye ndo anasababisha yote haya, ambaye ni nani bwana? Mwekezaji wetu, bosi wetu, kiongozi wetu Mo, mtu mwenye akili nyingi huyu. Huyu mtu yeye ndo anasababisha mpaka aje akawa bora, kwa sababu bila yeye kuweka pesa yake matokeo Simba uwanjani asingekuwa mazuri. Na kama timu haina matokeo mazuri, Haji mdogo wangu, hata upanue domo lako mpaka lifike mwisho wa bahari ya kusini, bahari ya wapi, kama wanavyosema kwenye Korani, siku ambayo malaika Jibril atapoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba bado kuna roho moja, ataitafuta mpaka mwisho wa dunia huko. Yaani wewe mwenyewe hata kama Simba ingekuwa ina matokeo mabovu, wewe hata ungeongea mpaka sauti ifike mwisho wa dunia, bado usingekuwa lolote, ungeonekana na makelele tu. Unajua bila pesa hata piskali upati, bila pesa chochote ni bure. Dunia nzima tulianza kusikia toka zamani, apendwi mtu napendwa pochi tu. Kwa matokeo mazuri ya Simba uwanjani ndio yanasababisha wewe uonekane uko duniani, upate kiki zote mpaka hao wanaokusupport wanajua, ni kwa sababu matokeo ya Simba. Hilo usilikatae kabisa. Na matokeo hayo kwa sababu ya nini? Pesa za Mo na maamuzi ya wanasimba sisi wenyewe, sio wewe. Lakini bado mimi naamini nikiambiwa leo niseme msemaji bora kwa vigezo vyangu, mimi nitamsema Masau Bwire, kwa sababu tazama timu yake ilivyo, tazama na hadhi yake na kiki zake, amsha zake, unasema kweli huyu ni bora. Timu yake haijui ubingwa ni nini, haijui lolote, haisajili si mapro, haina si Ruvu Day, watu wanachama si haina, lakini bado Masau ni mtu ambaye huwezi kuacha kumtaja kwenye wasemaji, au kakaangu Tobias Kifaru. Watu kama waweza kuwasema ni wasemaji ambao wanapambana pale maeneo yao, lakini wewe ilichokubeba cha kwanza kabisa ni Simba. Kama Simba ni timu kubwa ikiwa na wanachama wengi, lakini pesa ya Mo iliyoleta matokeo uwanjani imekubusi mdogo wangu. Kwa hiyo Usiende kudanganywa na watu kama wewe msemaji bora, ila bado sikubishii kuwa msemaji bora, wala siwabishii watu wenye maono yao au maoni yao. Lazima uheshimu maoni ya watu, lakini hilo unatakiwa ulithibitishe wewe. Kwa nini? Nenda kajiunga timu kama Gwambina, nenda CEF au njoo sisi hapa Mawenzi Market uwe msemaji wetu, afu uamshe amshe kama hivyo ulivyoamsha amsha wakati ulivyokuwa na Simba, ndio tujue kweli wewe sasa ni msemaji bora. Lakini kwa kipindi hiki mdogo wangu, bado Simba ni kubwa kuliko wewe, hilo lazima ulikubali, na lazima watu wa Simba waheshimu kwa sababu wamekufikisha hapo ulipo, na ukifanya hivyo Simba hakuna mtu mwenye roho mbaya, ndio maana tunafanikiwa. Ukiwa na roho mbaya utoboi, una chuki chuki ufanikiwi. Simba ina shaini duniani kote sasa hivi tunahesabika tumo. Timu zilizofika klabu bingwa fainali Kaizer Chiefs na Ahly, sisi tumepiga zote zile. Tukiwa na Babra, uongozi mzuri wa dada yetu Babra, ambaye wewe ukasema kwamba Babra utanifanya nini?